Kesi ya maofisa saba wa jeshi la polisi wanaotuhumiwa kumuua mfanyabiashara wa madini, ambapo hii leo shahidi wa nane anaendelea kutoa ushahidi wake. John, habari za mchana, karibu tufahamishe katika kutoa ushahidi huo, yapi yaliibuliwa mahakamani hapo?
Asante sana. Ni kweli nipo kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mtwara, ambapo leo hii kesi ikiwa inaendelea, na kesi hii inaendelea kwa upande wa kusikilizwa upande wa mashahidi wa upande wa jamhuri, ambapo shahidi namba 8 ambaye ni afisa wa jeshi la polisi upande wa upigaji picha na uandaaji wa picha, yeye baada ya kutoa ushahidi wake pale jana, kesi iliahirishwa na leo akiwa anaendelea kutoa ushahidi wake. Katika kuanza kwa kutolewa kwa ushahidi huu leo, shahidi alileta mbele ya mahakama flash mbili, ambapo flash ya kwanza ilikuwa inaonyesha jinsi gani awali jeshi la polisi mkoa wa Mtwara lilipokuwa linaanza upelelezi wake baada ya kifo cha mfanyabiashara Musa Hamisi. Jeshi la polisi lilianza upelelezi wa kutaka kutambua, je, huyu mfanyabiashara Musa Hamisi alikuwaje kuwaje. Kwa hiyo zililetwa picha pale na baadhi ya maafisa wa polisi ambao walikuwa walimpokea awali kipindi cha nyuma kwenye kituo cha polisi Mtwara, walitakiwa kutambua zile picha kwamba je, huyu ndiye huyu ambaye tunahisiwa kwamba amefariki. Hiyo ni flash namba 1, lakini flash namba 2 ilionyeshwa mbele ya mahakama pale jinsi gani ya picha zilivyokuwa zimepigwa eneo la pori ambao mwili wa marehemu hule ulikuwa limetupwa. Kwa hiyo zile picha zinaonyesha baadhi ya mifupa na eneo ambalo mwili ule ulikuwa umetupwa. Lakini flash ya tatu ni still picha, picha za mnato ambazo hizi picha zilipigwa pia katika eneo lile lile la pori ambao mwili wa marehemu Musa Hamisi ulikuwa umetupwa. Kesi hii ikiwa inaendelea na vithibitisho hivyo kuletwa mbele ya mahakama, mahakama imepokea.
Kumi daima damta.
AzamTV, burudani kwa wote.